Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa namna ya kipekee naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuipatia halmashauri yetu ya mji wa Korogwe shilingi milioni 360 ambayo imetuwezesha kujenga na kukamilisha jumla ya vyumba vya madarasa 18, ambayo madarasa hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa yako tayari kuyapokea wanafunzi 1667 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022 bila tatizo lolote. Madarasa yamekamilika, madawati yamekamilika, walimu wako tayari, wanawasubiri tu wanafunzi.
Kwanza niwapongeze kwa kukamilisha miradi hii ambayo kimsingi ilikuwa na deadline na tarehe ya kukabidhi kwa wakati. Kwa hiyo nawapongeza kwa kuweza kufanikisha kukamilisha miradi hii. Lakini naamini kwamba katika kila jambo hakukosi changamoto. Hata katika miradi hii tulivyotembelea tumeweza kuona changamoto mbalimbali. Sasa hizi changamoto unaweza ukaziona ni ndogo, lakini kimsingi zinatakiwa zirekebishwe. Napenda kusema kwamba haya madarasa mtu ukitafakari yamebeba taswira na sura na maono ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hata kuna watu wanajua ni madarasa ya Mama Samia. Kwa hiyo tunapoyajenga, tunapoyasimamia, tunatakiwa tuyasimamie kwa nguvu zote. Kusiwe na kasoro, kusiwe na itilafu mbalimbali ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kuzirekebisha. Najua ni mlolongo wa usimamizi. Mkurugenzi anashuka, kuna wataalamu, kuna kamati za usimamizi, kuna wakuu wa shule, lakini kila mmoja kwa nafasi yake akitimiza wajibu katika kusimamia, naamini tutapata picha nzuri au ukamilishaji mzuri wa madarasa yetu. Hatutaki tu madarasa, majengo, finishing ni kila kitu. Hizi kasoro, mkurugenzi, napenda kuona kwamba zinarekebishika. Na mimi kwa niaba ya serikali ya wilaya, kama mkuu wa wilaya, napenda kusema kwamba tumeyapokea, lakini nitafurahi na nitakuja kukagua hizi changamoto ambazo tumeziona zitatuliwe.
Kwanza kabisa sina budi kuwashukuru wote kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya baada ya kupata maelekezo toka kwa mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mmemaliza madarasa haya vizuri kwa muda unaotakiwa na upongeza sana. Ya pili, tunaweza kujenga madarasa vizuri sana, lakini tusipate wale wanaoyahitaji. Naomba mkurugenzi pamoja na staff na walimu, wale wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwakani, tuwafuatilie wote waje watumie madarasa haya. Tunaweza kujenga wasije, itakuwa hatujamtendea haki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho, nawapongeza kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ufasaha katika wilaya yetu ya Korogwe.
Maandalizi ni mazuri na yamekamilika. Nimejiandaa kupokea wanafunzi 327 ambao nimepangiwa. Vyumba vya madarasa vipo, walimu wapo, kwa hiyo tunawasubiri kwa hamu.